Habari gani mwanamichezo wa D Exclusive ya Duma TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Bana, kazi yangu mimi ni kukuletea kila update zote ambazo zinakuwa zina make headline hapa town. Habari kitoka tu basi Duma TV, nafikiri ndo sehemu yako ya kwanza kabisa kuipata. Nadhani mtakuwa mmesikia taarifa za Shiza Ramadhani Kichuya, moja kati ya mtu ambaye aliwahi kucheza katika klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa sana. Ukimzungumzia Kichuya, unazungumzia moja kati ya watu ambao waliwahi kufanya makubwa sana katika klabu ya Simba Sports Club. Kuna baadhi ya wasanii wanaimba Kichuya Kona. So labda nikuelezee tu, Kichuya Kona ilikuwa mechi dhidi ya Simba na Yanga. Kichuya alifanya makubwa sana ndani ya dakika 90. Alipiga kona ambayo iliingia moja kwa moja katika magoli ya Yanga na ilileta hisia kubwa sana. Mashabiki wa Yanga waliumia sana kwa sababu as we know, as goli moja linauma, of course, bora mtu ufungwe goli nyingi ambao unajua hili goli haliwezi kurudi, lakini ukifungwa goli moja alafu dakika za mwisho ni kitu ambacho kina pain sana. Shiza Ramadhani Kichuya alicheza kwa mafanikio makubwa katika klabu ya Simba, lakini baada ya muda kwa sababu watu wanasema wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ulipofika, Shiza Ramadhani Kichuya alijiunga na klabu ya Pharco ambayo ipo nchini Misri. Bana, Shiza kule inasemekana alisaini miezi 6. So baada ya miezi 6 kuisha, kukaa na tetesi za Shiza Ramadhani Kichuya kwamba anarejea Bongo. So as we know, as Shiza ni Simba damu, na klabu ya Simba ilikuwa ni klabu namba 1 ambayo iliona kama ni vema kumsajili kwa haraka Shiza Ramadhani Kichuya. Lakini pia tukiachilia mbali klabu ya Yanga, pia baada ya kusikia mkataba wake Shiza Ramadhani Kichuya unaisha, kulikuwa na tetesi bwana kupitia peji tofauti tofauti za Instagram, yani ikiwa inamaanisha mitandao ya kijamii, wakiwa wanasema kwamba inawezekana Shiza Ramadhani Kichuya akajiunga na klabu ya Yanga. Baadaye Simba kama kawaida wa karata yao ikaangukia kwao, Shiza Ramadhani Kichuya akasaini upande wao. Sasa kumbe kulikuwa na taratibu ambazo Shiza Ramadhani Kichuya alikuwa hajazikamilisha katika kuondoka kwake kutoka huko Pharco Misri kuja kuhamia katika klabu ya Simba. Bana, jana ni moja kati ya taarifa ambayo imetembea sana, na hapa na nukuu kutoka kwa Shaffih Dauda. Inasema kwamba FIFA yamfungia Shiza Ramadhani Kichuya miezi 6 na Simba yapewa adhabu kali. Shirikisho la soka duniani limemfungia aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Simba na Pharco ya Misri kwa kosa la kuihama klabu yake ya Pharco bila kupata ruhusa kutoka kwa viongozi yoyote katika klabu hiyo ya Pharco. Klabu ya Pharco inaitwa Pharco. Klabu ya Pharco imemshtaki Kichuya FIFA baada ya kuondoka bila kufuata utaratibu za uhamisho. Kichuya tayari ameshazichezea klabu mbili Tanzania bila ya kuwa na kibali au uhamisho kutoka kwa waajili wake wa zamani ambao ni Pharco, ambazo ni Simba na sasa ni Namungo ya Kusini. Klabu ya Simba imewaza kuepuka adhabu ya kufungiwa usajili, lakini imekumbana na adhabu ya dola za Kimarekani 130, ni sawa na zaidi ya shilingi milioni 300 za Kitanzania. Bana, hili ni pigo kwa Tanzania. Of course Simba ni timu ya Tanzania, of course timu tunaweza tukasema kwa wakati mwingine ni timu ya taifa, kwa sababu wachezaji ambao wanacheza Simba Sports Club ni hao hao ambao wengine baadhi yao tunawategemea katika kikosi cha kwanza kabisa cha timu ya taifa. So tunaweza tukasema taifa kiujumla tumepata pigo. Dola 130 ni hela nyingi sana. Kwa Kitanzania hizo ni milioni 300. So tunakuja kuona uzito wa milioni 300 katika maisha yetu haya ya Kitanzania. Hizo milioni 300, endapo kama Simba wasingepigwa faini wanaweza wakalipa hata wachezaji 10 labda hata kwa miezi miwili au miezi mitatu. So tunaona ni pesa nyingi sana ambazo Simba wamepigwa faini. Lakini hebu tulizungumzie kwa umbali zaidi. Hivi unahisi kwa nini klabu ya Simba imekuwa ikihusishwa na haya mambo back to back? Tuzungumzie swala la Bernard Morrison. Tunaona uhamisho wake kutoka Yanga kwenda Simba ulikuwa na mapungufu and that's why mpaka sasa hivi bado kesi ziko kasi huko FIFA, I don't know, lakini bado kuna Kuna mikakati ambayo Young Africans inaendelea kuifuatilia kwa ajili ya kutaka uhalali wa mchezaji wao Bernard Morrison. Unahisi kwa nini Simba inafanya haya matukio mara kwa mara? Na hivi tunaona sasa milioni 300 ni pesa nyingi za Kitanzania. Na je, ikitokea Da Young Africans wakashinda kesi yao dhidi ya Bernard Morrison, Simba ikipigwa tena faini itakuwaje? Tunaona kama inakuwa ni mizigo ambayo haina maana. Mimi naweza, kitu ambacho naweza kukiona hapa, Simba na Yanga zina usajili wa mihemko. Yaani tukiona Jose Luis Miquissone anacheza vizuri sana katika klabu yake ya Simba, basi kuna mikakati tu inaanzaanza katika viongozi wa vilabu hivyo kufanya kumchukua. Inawezekana Jose Luis Miquissone kwa timu ambayo anaenda kuna mtu anafiti sana kucheza namba hiyo, lakini viongozi tu wa klabu hizo mbili wanaamua ngoja tumchukue Morrison ili tuwakomoe. Pengine inawezekana iko hivyo. Sasa huu usajili wa miemuko unatuletea matatizo kama hivi. Tunaona klabu ya Simba imepata ni pigo of course, milioni 300 ni pesa nyingi sana. Milioni 300 bwana, mimi nikipewa hata hii kazi ninayofanya naacha, sababu inakuwa haina maana. Nakuwa na pesa nyingi kiasi ambacho nikifungua biashara yangu ninaweza kuzalisha na kupata zaidi ya milioni 300 ndani hata ya mwaka mmoja. So Simba tunawapa pole, lakini pia kwa Shiza Ramadhani Kichuya ni pigo kwa upande wake. We know that mpira ni maisha yake, mpira unamsaidia baba yake, mama yake, lakini tusahau bwana Shiza Ramadhani Kichuya naye ana familia yake, yani means mke na watoto, so wote wanamtegemea. Kufungiwa kwa miezi 6 mchezaji bila kulipwa mshahara, mchezaji bila kuhusika na kitu chochote kuhusu mpira, kwa mcheza mpira ni kitu kigumu sana, kwa sababu pale ndipo ajira yake ilipo, ndipo maisha yake yalipo, ndipo umaarufu wake na ukuaji wake kuanzia kifedha, kiumri hadi kimaisha, huko hapo kwenye mpira wake. So Duma Online TV tunapenda pia kutoa pole kwa Shiza Ramadhani Kichuya bwana, hilo ni pigo kubwa sana kwa upande wake. Hizi issue zimekuwa zikitokea mara kwa mara, na katika klabu ya Yanga nimesahau mwaka, lakini inawezekana kama ni misimu miwili hivi iliyopita kulitokea tena na hilo tatizo, lakini nadhani hawakupigwa faini wao kwa upande wao. Lakini kwa klabu ya Simba na hisi utakuwa ni mfano, timu zingine zitajifunza. Ni vyema sana tuache kufanya usajili wa miemko, kwamba kusikia mchezaji fulani anaachwa na Simba basi Yanga kumwahi chapchapu, hicho ni kitu ambacho sio kizuri. Lazima kuwe na taratibu, lazima kufanya investigation, I mean research ya kujua kabisa huyu mchezaji je, ana kandarasi zote, amefuata utaratibu katika klabu yake, anakuja kwetu hata tuletea matatizo. Kwanza kwa Simba mimi nasema ni pigo zaidi kuliko kwa Shiza Ramadhani Kichuya, kwa sababu tunaona Simba hapa imetozwa faini nyingi milioni 300, lakini pia Simba imemwacha Shiza Ramadhani Kichuya kwa mkopo kwenda katika klabu ya Namungo. Sio mchezaji wao kwa sasa, hawamtumii, alafu then inakuja faini. Ni kitu ambacho of course kinauma sana, hasa kwa mwekezaji ambaye ameamua kutoa pesa zake na kuwekeza pale kwa ajili maybe ya kuwafurahisha mashabiki wa Simba, lakini pia naye kupata faida kupitia klabu hiyo kwenye investigation. Bana, hii ni habari ambayo imeshika hatamu sana kuanzia jana majira ya saa 2 mpaka saizi asubuhi. Ni moja kati ya story ambayo imewagusa watu wengi. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Subscribe Duma Online TV ilikuwa kwanza kupata mastori yote mobu ambayo yanakuwa na happen hapa town. Have a nice morning.
DX Cross.